Baba, katika jina la Yesu Kristo, unastahili heshima, tukufu asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mweza, tunakushukuru kwa sababu Bwana unatupenda, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya uaminifu wako. Roho Mtakatifu, tunaikabidhi ibada mkononi mwako, neema yako na maongozi yako yalikuwa juu yetu Bwana. Baba, kila mmoja ukaseme na maisha yake, na kila aliyeingia mahali hapa Bwana akiwa na uhitaji, neno lako likamponye, likamfungue na likaondoe kila aina ya maangamizi na kila aina ya masumbufu ya moyo na kila aina ya mateso. Neno lako Bwana likarejesha tumaini ambalo limepotea, likarejeshe nguvu ambayo adui shetani ameipoka kutoka ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakuadhimisha, tunaikabidhi ibada ya leo mkononi mwako Bwana. Neno lako likawa la faraja, likatujenge na kutuimarisha imani yetu Bwana, likaturejesha katika mahusiano yaliyopotea. Roho Mtakatifu, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo, amen. Nina dakika chache ambazo nataka nizitumie kuzungumza habari ya kumtegemea Mungu. Na leo nitaweka msingi kwa na nusu saa tu ya kuzungumza hapa. Nitajaribu kuweka msingi ili tuweze kuanza. Ni somo ambalo tutaendelea nalo kwa muda, tukizungumzia habari ya kumtegemea Mungu. Maana Biblia imesema amelaaniwa mtu yule amtegemee nani? Mwanadamu. Na unapotegemea wanadamu, mara nyingi utajikuta unaishi kwenye maisha ya lawama, utaishi kwenye maisha ya manunguniko, utaishi kwenye maisha ya chuki. Na ili uweze kutoka kwenye maisha hayo ya chuki, lawama na manunguniko, ni lazima ujenge moyo wako, utengeneze moyo wako, utengeneze akili yako, utengeneze utashi wako katika kumtegemea Mungu. Mwanadamu kuna wakati anashindwa, anabadilika, au anaweza akatoweka kabisa. Lakini Mungu anasema mimi ni yule yule jana, leo na hata ni milele. Maana yake nini? Kwamba mimi ni Mungu yule yule toka siku ambayo ulinifahamu. Sibadiliki, sigeuki, sinunguniki, nitabakia kuwa vile vile. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 9, alafu tutasoma na Zaburi 103 mstari wa 7. Ndiyo mistari ambayo nitaizungumza sana kwa leo. Msomaji, naomba tusomee Kutoka sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema, nini jambo hili tuliloliendea kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena? Akaangalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuatia wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakawafuata nyuma yao farasi zote na magari yao, na farasi na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari karibu na Pi-Hahirothi, Kukabili Baal-Sefoni.
Haleluya. Haleluya. Biblia inazungumzia habari ya wana wa Israeli ambapo wanataka kutoka kwenda ambako Mungu anataka waende. Lakini unaona kwamba Mungu anaweka njia zake zinajulikana mbele ya Musa. Kwa Musa anaweka njia. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kuikabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Mungu anaelezea, anaweka ramani ndani ya nani? Ya Musa. Lakini kwa wana wa Israeli wanaambiwa nini cha kufanya, bali Musa anaambiwa kwa nini afanye. Ukisoma hapa mbele anaelezea kwamba baada ya hivyo nitafanya moyo wa Farao kwa nini? Hapa unaona vitu viwili. Musa anapewa njia. Haleluya. Anaweka njia zake ndani ya nani? Mungu anaweka njia zake ndani ya nani? Ndani ya Musa. Wana wa Israeli waliambiwa nini cha kufanya? Wafanye nini? Wanaambiwa nani? Na Musa. Kwa nini? Anaambiwa nani? Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anaambiwa kwa nini, mwingine anaambiwa nini. Na wana wa Israeli waliona tu ile miujiza ikitendeka, lakini hawakuwahi kujua sababu. Sasa nataka tuangalie hapa kitu kwa undani. Zaburi ya 103. Alafu ndipo tukapo.
Yeah. Zaburi ya 103 mstari wa 7 nitasoma. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Umesikia? Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Sasa nataka tuangalie vitu viwili. Kwa nini matendo na kwa nini njia? Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwa sababu ya ushirika ambao Musa alikuwa nao na kwa sababu ya jukumu ambalo alikuwa nalo, Mungu alimjulisha Musa njia zake. Haleluya. Maana yake ni kwamba Mungu alimfunulia Musa mpango wake wa kina, tabia yake, mapenzi na makusudi yake. Haleluya. Musa alielewa njia za Mungu. Kusoma Kutoka sura ya 33 mstari wa 13, unaona habari ya Mungu, Musa anaelewa njia za Mungu. Biblia inasema basi sasa ikiwa nimepata kibali machoni pako, nionyeshe na kusii njia zako nipate kukujua. Musa anatafuta ushirika. Kumbuka anazungumzia habari ya kumtegemea Mungu. Hebu tuondoe Mungu. Tuondoe, nizungumzie kumtegemea daktari fulani. Nilipoenda kufanyiwa surgery India, nilikuwa nimeandikiwa kuona daktari fulani. Kwa nikaanza kusoma rekodi zake. Siku hizi ziko tu. Kasoma amefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kitu gani kinaumbika ndani yako? Nini? Imani.
Unaanza kujenga uhusiano, hata kama hauja naye karibu, lakini unaanza kuona yale ambayo ameyafanya, unaanza kuona kwamba huyu jamaa anafanyaje? Anaweza, rekodi ambazo alizofanya. Nilipofika India nikabadilishiwa daktari, nikapata daktari mwingine ambaye huyu nilipata nafasi ya kuonana naye one to one, na akanipa zile video ambazo alikuwa anafanya surgery, akionyesha kwamba surgery ambayo anafanya kwangu ni complicated, lakini sio sana, lakini sio kubwa kama ambazo amefanya. Huyu nilikuwa naongea, nafikiri nilifanya visitation 4 kabla ya kwenda kwenye surgery. Moja ambayo ilinishangaza, alitoka mtu hizi nchi kama sio Angola, alikuwa Namibia, ambaye alikuwa na tatizo. Yule jamaa alikuwa ni mwanamuziki, ghafla tu stejini akajikuta vidole vimefanyaje? Vimekakamaa. Amepigwa stroke, hawezi. Kwa hiyo akaja akaletwa, ni mwanamuziki mkubwa sana wa huko. Kwa hiyo akawa anabidi amfanyie surgery ya ubongo. Wanafungua hii kichwa, wanafungua kabisa, wanaweka pembeni. Na wanakupa unakaa nayo nyumbani, baada ya siku ngapi, baada ya mwezi unaenda kurudishiwa. Hii fuvu wana scalp wanatoa. Sasa wakati wanamfanyia ile surgery, alimfanyia operation akiwa anaona, yani ana hakumzima. Kwa hiyo kwa teknolojia ilivyokuwa kubwa, akawa amempa ashike gitaa lake, yeye anaendelea kufanya nini? Surgery. Kwa hiyo wanatafuta ile mishipa ambayo yenye shida, kwa hiyo aje afanye kile kitu ambacho alikuwa anafanya. Kwa hiyo wakati anafanyiwa surgery, wanaongea naye, alienda pale hawezi vidole vile vitembei. Kwa hiyo baadaye wakawa wanafanya surgery, vidole vitembei, akaanza kupiga gitaa huku anafanyiwa nini? Surgery. Unaelewa? Kwa hiyo ikaanza kujenga mahusiano ya karibu, nikaanza kumtegemea kwamba huyu ni mtu. Baada ya kuona zile njia na vitu ambavyo amefanya. Hello? Mahusiano. Nini? Mahusiano kwa naye. Na nakumbuka nilipokuja huku nikapata shida, alikuwa anawasiliana na mimi kutoka India. Ni mmoja wa daktari ambaye niliona ambaye ni committed mno. Aliniambia wasikufungue hicho kidonda wala wasikiguse, zaidi wafanye hizi dawa, wakupe hizi dawa. Ndani ya siku 7 zisipoleta matokeo, panda ndege njoo. Na kweli baada ya zile dawa ambazo aliandika, nikatafuta nikapata. Haleluya. Kwa ninapozungumzia habari ya kumtegemea Mungu, ni jambo ambalo linahitaji mahusiano binafsi. Unaweza ukaona mtu anafanikiwa, unaweza ukaona maisha mtu mwingine ukayatamani, lakini haujui njia. Wewe unaona nini? Matokeo. Lakini njia ambazo anapitia kupata hayo mafanikio, wewe ufanyaje? Huzijui. Na hapa tunaona makundi mawili, kiongozi ambaye ni Musa na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanaona matokeo ya kile ambacho Mungu alisema nani? Na Musa. Na ndio maana hawa wana wa Israeli walikuwa ni wepesi mno kukata tamaa. Wepesi fanyaje? Tamaa. Halo? Halo? Leo tunaishi kwenye zama ambazo jamii inapenda miujiza. Wapendwa, miujiza sio dhambi. Sio dhambi. Na sio kwamba Mungu haponyi. Na sio kwamba Mungu hawezi. Mungu anaweza. Nikisema kwamba Mungu haponyi, Mungu hawezi, nitakuwa sawasawa na yule mchungaji au yule kanisa ambalo walifungua baa karibu na kanisa. Alafu kanisa likaomba, ile baa ikapigwa shoti ikaungua yote. Mwenye baa akaenda mahakamani, akamshtaki kanisa, akashtaki kanisa na mchungaji wake kwamba wamechoma baa. Wanafika mahakamani, jaji anamuuliza mchungaji, kwa nini mmechoma baa? Mchungaji anakataa, sasa nilichoma baa. Mwenye baa anasema hawa wameomba, maombi yao ndio matokeo wa hii kanisa, baa yangu kuungua. Kwa hata mchungaji haamini maombi yanayofanyaje? Hello? Jaji anamwambia mchungaji, kwa nini mliomba baa ikaungua? Ah, sio sisi. Kwa hiyo amesahau nguvu ya maombi aliyoomba kwamba inaweza, Mungu anaweza kufanya katika njia ambazo yeye hakutegemea. Sasa pointi yangu nini? Nikisimama hapa nikasema miujiza yote inayotokea ni fake, kwa hiyo hata yule Mungu ninayemhubiri hapa simwamini. Unaelewa? Maana yake siamini kwamba Mungu anaweza kuponya. Maana yake siamini kwamba Mungu anaweza akafanya anayoyafanya. Shida ni kwamba sio miujiza yote ambayo ipo katika njia ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunazungumzia habari ya kumtegemea Mungu ambayo inahitaji ushirika binafsi. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 22, Biblia inaonyesha wana wa Israeli waliona matendo bila kuelewa njia. Wana wa Israeli waliona matokeo bila kuelewa ni jinsi gani, ni njia gani ambazo zimetumika. Na leo ndiyo changamoto ambayo kanisa inapitia. Watu wengi tunaona matokeo ya miujiza mingi, lakini ni wachache ambao tunajua njia ambayo imetumika. Hello? Hello? Kwa wapendwa, maisha ya kumtegemea Mungu ni maisha ya mtu binafsi. Mtu binafsi ndiye anayejua ukweli kwamba nimefanyaje leo nimeweza kupata nilichopata. Asilimia kubwa watakwambia, nilikuwa nasoma mtu mmoja siku moja kwenye vyombo vya habari, anasema mimi nilianza nilikuwa nauza mchicha, leo nimenunua gari, leo nimefanya hivi. Sasa wao tunasema vitu viwili uogopa duniani, mitandao na Mungu. Ogopa sana vitu. Mitandao. Baada ya muda mchache, miezi mingapi, akakamatwa na madawa ya kulevya. Akasema, he, huyu ndio alikuwa anauza mchicha, huyu alikuwa anauza nini? Kumbe watu wengi sio wa kweli, lakini wewe unaona matokeo. Hauna ukweli, haujui ni njia zipi anafanya anapata pesa. Na hii imetesa watu, imechanganya watu, mabinti wengi, vijana wengi wamepotea Kwa sababu ya kutamani mafanikio ya watu ambao hawajui njia zao. Leo motivation speaker atakwambia, nataka kufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini nenda katika uhalisia, hafanyi anachokwambia. Hello? Hello? Kwa kama unataka mafanikio ya kweli ya kumtegemea Mungu, unahitaji kujenga tabia ya ushirika na Mungu. Waisraeli waliona miujiza mingi, bahari ya Shamu igawanyika, mana maji kutoka katika mwamba, lakini bado walikuwa na mioyo migumu. Walikosa kuelewa makusudi ya Mungu. Kwa nini hawakumsikiliza Mungu? Kwa sababu walikuwa hawana ushirika. Kwa sababu gani? Hawakuwa na ushirika. Swala la ushirika ni swala la utii. Swala la ushirika ni swala la utendaji. Kuja kanisani haimaanishi unamtii Mungu. Kumtii Mungu ni kuyafanya yaliyo makusudi na mapenzi yake. Je, unayajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako na pasipo kutimiza wajibu wako ni kuto kumtii Mungu. Hello? Je, unachokifanya ndiyo makusudi ya Mungu? Tuna watu wengi wanakwenda nyumba za ibada lakini hawayafanyi yaliyo mapenzi ya Mungu. Kusali kuja ibada Jumapili haitoshi. Ziko sababu 10,000. Unaweza ukaja kwa sababu ni weekend, you want to chill out. Si ndio? Unaweza kuja kanisani kwa sababu wewe ni mwanamuziki, unataka upige chombo chako cha muziki ujisikie raha, si ndio? Unaweza kuja kanisani kwa sababu ukutane na marafiki wapya, si ndio? Unaweza kuja kanisani kwa sababu umesikia fulani yupo, ni point of connection kwamba nikienda kanisani nitamkuta fulani, tutakutana, tutaongea, si ndio? Lakini kuyafanya mapenzi ya Mungu ni kutafuta kujua kwa nini mimi Mungu ameniumba? Kwa nini ninaishi? Nini wajibu wangu? Hello? Na kama humu ndani wote tungeamua kila mmoja akamtegemea Mungu katika kipawa, karama na vyote ambavyo Mungu na akaamua kufanya, lazima ungeona matokeo katika maisha yako. Hello? Lakini tunashindwa kumtegemea Mungu kwa sababu hatujaamua kujenga tabia ya ushirika. Tunaishi kwa mazoea. Inawezekana kweli umeona Mungu ambavyo amemponya mama yako, amemponya baba yako, amemponya shangazi yako, amemponya mwanao, amefanya mengi katika maisha yako. Lakini hiyo haitoshi. Na ndio maana haufanyi ya kupasayo kwa sababu hauna mahusiano binafsi. Mahusiano binafsi. Haleluya. Unajua mtu ambaye umekuwa naye kwa muda mrefu akatokea akafariki, na mtu ambaye ulikuwa unaambiwa habari zake akatokea akafariki, ni msiba upi unakuuma? Ambaye umekuwa naye? Kwa sababu unafahamu maisha yake, unafahamu umuhimu wake katika maisha. Huyu ambaye hata kama alikuwa anakutumia hela, no, unaweza ukalia kwa sababu ya zile, utazikosa zile hela. Lakini huyu ambaye mmekuwa na ushirika, huyu ambaye anajua unaishije, Na Mungu kwa sababu ana makusudi na sisi, yeye anataka kutuonyesha njia, kwa nini nafanya hivi. Hataki kuishia kutuambia fanya, au hataki tuishie kuona matokeo. Anataka tuingie hatua atueleze kwa nini. Siku moja tulikuwa tunasafiri, mimi, baba na wadogo zangu, tukapita hotelini tukala. Tulikuwa na kijijini. Baba yetu alikuwa na tabia kwamba kila likizo kubwa lazima twende kijijini. Anasema lazima mjue maisha kijijini, kwa sababu huku ndio kwenu, huku wengine sio kwenu. Kwenu ni wapi? Kijijini. Kwa hiyo tukafika sehemu tukala, akawa anatutania, haya, agiza unachotaka. Si ajabu hii pilau unaweza usione baada ya muda mrefu. Kwa namshukuru, yani najivunia sana yule mzee. Tukala, tukamaliza, unataka nini? Simeshiba. Mdogo wangu akabakisha chakula. Kaambiwa utakula baadaye, asema hamna, mimi nimeshiba baba. Basi wakaja watu wakafanya, wakatoa. Tukaenda kijijini. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu alikumbuka ile pilau. Tena kwa sauti. Akasema, yaani ingejua pilau yangu mimi nisingeimwaga. Sababu amepigwa ugali mchunga asubuhi, ugali kisamvu mchana, ugali matembele, ugali dagaa, maharage hayana chukuchuku, pigwa deshi. Kwa hiyo baba alitaka tuzijue njia za maisha. Maisha hayako vile ambavyo unafikiria. Maisha yana njia zake. Kuna wakati atakupeleka kwenye raha, kuna wakati atakupeleka kwenye milima, kuna wakati atakupeleka kwenye kokoto. Je, bado utaendelea KUMTEGEMEA Mungu au uta compromise? Ndio swali langu leo. Pamoja na yote mema ambayo umeyaona, pamoja na miujiza yote ambayo Mungu amefanya katika maisha yako, amekupa mume, amekupa mke, amekupa gari, amekupa hiki, umeona matokeo kama vile wana wa Israeli ambavyo walikuwa wanaona. Lakini waliposhinda na njaa, walisemaje? Si walikumbuka masufuria? Si walikumbuka? Si waliyataja? Musa alisema kitu? Ulisikia Musa analalamikia habari masufuria? Kwa nini? Kwa sababu Musa alijua njia za Mungu, kwa nini Mungu anafanya. Wana wa Israeli waliyaona matokeo. Kwa kanisa lazima tutoke kwenye hali ya kutaka kuyaona matokeo na turudi kwenye kutafuta kujua kwa nini Mungu anafanya. Haleluya. Haleluya. Ukiweza kufikia kiwango hicho, utaondoka lawama. Hautakuwa mtu wa lawama, kwa sababu unajua njia za Mungu. Unajua. Unataka KUMTEGEMEA Mungu, unataka kumwamini Mungu katika maisha yako, jifunze kuzijua njia ili uondokane na maisha ya lawama, ili uondokane na maisha ya manunguniko. Jifunze KUMTEGEMEA. Na unapojifunza KUMTEGEMEA Mungu, jifunze kuzijua njia za Mungu. Watu wengi wanapenda kuona mafanikio ya haraka, wafanya biashara, wana michezo, lakini wengi huwa hawajui Huyu amefanikiwa vipi? Unaona tu ana gari mpya. Mmoja alisema yeye ni content za YouTube, ana range, ana nini, ana gorofa. Sasa wewe ni mtu wa media, mnisaidie. Kwani YouTube analipa shilingi ngapi? Sasa inakuwaje wenzetu wanaweza? Sasa usipokuwa makini unaingia kwenye mkumbo huo. Kumbe yule nyuma yake kuna vitu anafanyaje? Anafanya ambavyo wewe ufanyaje? Huvijui. Na imetesa hiyo spirit ndani ya makanisa. Vijana wengi wanataka mafanikio. Mafanikio sio dhambi, naamini katika mafanikio. Ninaamini katika mafanikio. Lakini yaje mafanikio ambayo ninamtegemea ya KUMTEGEMEA Mungu 100%. Na ili umtegemee Mungu unahitaji kujenga ushirika na Mungu ili akwambie kwa nini anafanya anachokifanya katika maisha yako. Haleluya. Yawezekana asubuhi ya leo kuna changamoto unapitia. Yawezekana asubuhi ya leo kuna hali unapitia. Yawezekana asubuhi ya leo kuna mkwamo unapitia. Umefika mahali unashindwa kuelewa. Umefika mahali umekata tamaa. Umefika mahali umevunjika moyo. Ninayo habari njema nataka kukuambia. Lipo kusudi. Endelea KUMTEGEMEA Bwana. Iko sababu. Endelea KUMTEGEMEA Bwana. Yeye anayekuwazia mema. Haleluya. Yeye anayekuwazia mema anasema nipo na wewe wala sitakuacha. Haleluya. Anasema tazama, nilikujua kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, tena nikakuita kwa jina. Haleluya. Hilo jina limejaa ushindi. Hilo jina limejaa uweza. Hilo jina limejaa baraka. Yeye anakuwazia yaliyo mema. Haleluya. Usiangalie matokeo ya watu wengine. Usiangalie matokeo ya watu wengine. Simama katika Bwana. Endelea KUMTEGEMEA yeye. Yeye ana makusudi katika maisha yako. Haleluya. Unaweza ukafika sehemu ukachanganyikiwa. Unaona vijana wameanza biashara juzi, leo boom. Unaona vijana wameanza huduma leo boom. Utajikuta unaingia kwenye mtego. Sio wote ambao hawatumii njia sahihi, lakini sio kwamba Mungu hafanyi. Mungu anafanya. Haleluya. Tuangalie kitu hapo. Anasema kutokuelewa njia za Mungu husababisha kuanguka. Kutokuelewa njia za Mungu husababisha kufanyaje? Kuanguka. Maana Waisraeli wana wa Israeli waliona matendo bila kuelewa njia za Mungu. Matokeo yake wakaingia katika nini? Manunguniko. Kitabu cha Zaburi ya 95 mstari wa 10 hadi 11 nitasoma. Kwa miaka 40 nilihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo na nao hawakuzijua njia zangu. Nilisema awali, unaposhindwa kujua njia za Mungu katika maisha yako, unakuwa mtu wa manunguniko. Kwa hiyo matokeo yake yanasababisha unaanguka. Kulisababisha wana wa Israeli kukaa jangwani, waangamie jangwani badala ya kufika katika nchi ya ahadi. Haleluya. Mathayo sura ya 16 mstari wa 9. Tunaangalia Yesu na wanafunzi wake. Pastor, tusomee Mathayo 16 mstari wa 9.
Tasoma. Hamjafahamu bado wala mkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota?
Haleluya. Tunaona wanafunzi wa Yesu waliona miujiza mingi, lakini walihitaji kuelewa zaidi njia za Mungu kupitia mafundisho yake. Hapa ni kama vile hawamjui Yesu. Anawauliza, hamuelewi bado? Mnafikiria mikate mitano na wale watu 5,000 nani alitengeneza? Lakini kwa sababu ni watu ambao hawakuamua kujikita katika fundisho kumjua Kristo ni nani. Siku na mmoja alitaka kuona alama, si ndio? Kama ni wewe nionyeshe alama za nini? Hello? Kwa hiyo tuna watu wengi leo ambao hawazijui njia za Mungu kwa sababu hawana ufahamu. Na ndio moja siri ya kanisa hili. Tunafundisha neno ili uweze kujua njia za Mungu katika maisha yako. Na unapojua njia za Mungu zinakusaidia KUMTEGEMEA Mungu. Haleluya. Musa alijulikana na Mungu kwa sababu alitamani kujua njia zake, si tu kuona matendo yake. Leo tuna Wakristo ambao wao wanataka miujiza, leo wanataka mafanikio, leo wanataka uponyaji, leo wanataka hiki, lakini hawataki kumjua Mungu, hawataki kuwa wanafunzi, hawataki kujifunza. Hiki ni kitu ambacho kinatesa kanisa, kinatesa mwili wa Kristo. Kwa hiyo Musa akasema, no, ninahitaji kujua zaidi. Haleluya. Nini maana yake? Hii inatufundisha kwamba tusitosheke tu na miujiza ya Mungu, bali tutafute kuelewa tabia na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Ni kweli miujiza ni mizuri, lakini je, ninajenga ufahamu kiasi gani? Huyu Mungu ninamjua kiasi gani? Hello? Hello? Nilikuwa Uganda, nikawa na kijana mmoja kutoka Marekani. Sasa nataka nizungumzie habari ya njia. Kwa hiyo yeye anaimba. Kwa wakati akiwa kule alinitumia zile nyimbo na zile noti za kila chombo. Kwa hiyo akamwambia wape hiyo watanani tukiwa tunaimba. Sasa sisi watu wanajua kupiga, wanajua kuimba, lakini njia za mziki, kusoma ule mziki, nakwambia ilikuwa kasheshe. Amekuja ameprint karatasi zake anampa kila mtu. Watu wanapokea wanaangaliana. Sababu ile imechorewa, mpiga drum kachorewa, mpiga bezi kachorewa, yani ni virungurungu. Jioni msimu kanaibisha akija hapa. Mkapewa virungurungu. Kwa hiyo maana yake nini? Watu ukiwaambia mtu piga, mtu anajua kupiga. Lakini njia hajui, kanuni hajui, lugha hajui. Nini? Hatusomi mziki, ila sisi ni wazuri wa kusikiliza matokeo ya ule mziki. Hiyo kamata hiyo 8 6 5 twende. Hello. Kwa hiyo unaona hawa wana wa Israeli au wanafunzi wa Yesu waliona miujiza, lakini hawakutaka kujua ni kwa nini au ni nani. Haleluya. Mathayo 16 mstari wa 16 hadi 17 nitasoma. Simoni Petro akasema, Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Petro alipata ufunuo wa kweli kuhusu Yesu, si kwa kuona miujiza tu, bali kwa kuelewa mpango wa Mungu. Hii habari tunaona waliulizwa watu wengi, mimi ni nani? Wasema wewe ni Masihi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Petro akafunuliwa, akajua habari. Anaambia mwili na damu havikufunulia, bali Baba yangu aliye juu. Wanafunzi walishangaa matendo ya Yesu. Wanafunzi wa Yesu. Unajua ndio anayosema unaweza kaja kanisani lakini usielewe. Hawa watu walikuwa na Yesu, si ndio? Wana theolojia mnisaidie, si ndio pastor? Walikuwa nani? Biblia inasema wengine hawakuwahi kumjua nani? Walikuwa na Yesu na wengine hawakuwahi kufanyaje? Hawakuwahi kumjua Yesu. Kwa hiyo swala la kumtegemea Mungu ni swala la kiufahamu. Lazima ujifunze kujua. Bwana Yesu asifiwe. KUMTEGEMEA Mungu sio habari ya kukaririsha hapa nikwambie sema Bwana Yesu, kuanzia leo ninakutegemea wewe Bwana, utaimba kama kasuku. Ukitoka hapa kwenye mlango ule amefanyaje? Yameyayuka. Jumanne tukutane kwenye maombi mahali hapa. Alhamisi tukutane kwenye maombi mahali hapa. Tunahitaji tumtegemee Mungu. Katika maeneo mengi tuna ujenzi, tumtegemee Mungu, tujue atafanya. Tusiangalie mazingira yetu, tusiangalie hali ya sasa, tusiangalie uchumi wetu wa sasa, tuamini kwamba Bwana hata leo bado anaweza akafungua milango, nikapata hela nikaleta kwa ajili ya ujenzi. Haleluya, haleluya. Usiangalie hali yako ya sasa, tegemee Mungu, muamini kwamba yeye anaweza. Usiangalie mazingira yako, usiangalie nini kinakuzunguka, usiangalie watu wanasema nini. Yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha mazingira. Yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha hali ya hewa. Yuko Mungu ambaye anaweza kufanya yasiyowezekana katika akili ya kibinadamu. Sema amen. Wewe usivunjike moyo, usikate tamaa, usirudi nyuma. Songa mbele, mtegemee Bwana, sababu yeye hajakuacha. Yuko pamoja na wewe. Haleluya. Yuko na wewe kazini, yuko na wewe shuleni, yuko na wewe kwenye ndoa yako, yuko na wewe kwenye familia yako. Mtegemee yeye. Haleluya. Lakini swala ambalo linahitaji mahusiano binafsi. Haleluya. Naomba tusimame.